Mama wa mwanaume hawezi kukubali mtoto wake akaoa mwanamke mwenye sifa hizi tano. Ni muhimu sana kutambua kwamba 100% mama mwanaume ambaye anaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika hawezi kukubali mtoto wake wa kiume aweze kuoa mwanamke mwenye sifa hizi tano. Sifa ya kwanza, mwanamke ambaye alishawahi kutoa mimba au single mama. Ni muhimu sana kujua kwamba mama wa Kiafrika ambaye anaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika hawezi kukubali kama atafahamu kwamba huyo mwanamke alisha kutoa mimba au huyo mwanamke ana mtoto, yani single mama, hawezi kukubali mtoto wake wa kiume aweze kumuoa huyo mwanamke. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo anaamini kwamba huyo mtu, mfano kama single mama anahisi kwamba huyo mwanamke bado anaweza kuwa anaendelea kumpenda yule mwanaume, au kutokana na misingi ya tamaduni za Kiafrika wanaamini kwamba mwanamke ambaye ana mtoto anatakiwa awe katika ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambaye huwa inapelekea mama mwanaume asiweze kukubali mwanamke ambaye alishakutoa mimba au single mama kuolewa na mtoto wake. Na pia sifa nyingine, mwanamke ambaye anavaa nguo za utupu au ana style ya mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba mama wa mwanaume hawezi kukubali kuona mtoto wake anaoa mwanamke ambaye anavaa nguo za utupu, yaani mfano anavaa vinguo fulani ambavyo havieleweki, anavaa bikini, anaposti mtandaoni, anavaa suruali ambazo yani unaona kabisa hizi suruali za vishawishi kwa wanaume. Mama wa mwanaume hawezi kukubali mtoto wake aweze kuoa huyo mwanamke, na pia hawezi kukubali mwanamke ambaye hana style ya mwanamke, yani anaropoka ropoka ovyo ovyo, haijalishi kama yupo kwa wanaume, yeye anaropoka. Ni ngumu sana mama mwanaume kuweza kukubali mtoto wake kuoa mwanamke mwenye sifa hii. Na pia mama mwanaume hawezi kukubali mtoto wake kuoa mwanamke mwenye sifa ya kwamba alishawahi kutembea na wasanii au na wanaume ambao hawaeleweki au waruwaru. Mfano tunajua kwamba wasanii 100% ni watu ambao wana tabia chafuchafu ambazo tunazijua. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mama wa mwanaume kama akitambua kwamba huyu binti ambaye anapendwa na mtoto wake aishia kutoka na wasanii, fahamu kabisa kwamba ataweka ngumu na hawezi kukubali mtoto wake aweze kuoa huyo mwanamke. Na pia kama isha kutoka na wanaume mfano wanavuta bangi ambao yani wana skendo chafu chafu, huwa ni ngumu sana mama mwanaume kuweza kukubali mtoto wake kuweza kuoa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo. Na pia sifa nyingine ambayo mama wa mwanaume aweze kukubali mtoto wake kuoa ni kwamba mwanamke anayeamini 50% kwa 50 au anaishi katika misingi ya 50% kwa 50. Hakuna mama mwanaume ambaye anaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika akakubali mtoto wake wa kiume akaoa mwanamke ambaye anaishi katika misingi ya tamaduni, katika misingi ya 50% kwa 50, kwa maana najua kwamba hiyo ndoa lazima iwe na changamoto. Na ni muhimu sana kujua kwamba hizi sifa tano kama mwanamke atakuwa nazo, mama yoyote wa mwanaume anayeamini katika misingi ya tamaduni za Kiafrika hawezi kukubali mtoto wake wa kiume aweze kuoa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hizi sifa tano mama mwanaume hawezi kukubali kuweza kumuoa huyo mwanamke kama atakuwa ana hizo sifa tano. Kama unahitaji chai ambayo itakusaidia katika swala la kuweza kufanya faragha, kama unahitaji kuweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika ndoa au mahusiano, kama unahitaji kupata video za faragha, kama unahitaji kuweza kupata ushauri, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania utaweza na jumlisha 255 713728736. Kumbuka kitabu ni hiki hapa, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba ambayo nimeweza kuitaja ili uweze kupata mafunzo zaidi. Naitwa Isaac.